Uongozi wa klabu ya soka ya Simba umesema utaendelea kupambana na sakata la mchezaji wao wa zamani Hassan Ramadhani Kessy kwa hadi pale itakapopatikana haki na baada ya nyota huyo kuvunja mkataba na klabu hiyo ya soka ya Simba. Ezekiel Mwambopo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa afisa habari wa Simba Haji Manara, kata hilo sasa limemtaka nyota huyo ambaye ameelezwa kukiuka baadhi ya vipengele vya mkataba kujitokeza, na hivyo sasa kamati husika yenyewe itachukua hatua stahiki, na hivyo endapo akikutwa na hatia nyota huyo atalazimika kuilipa klabu hiyo. Katika hatua nyingine, Ramadhani Kessy ambaye Manara amesema amemtuhumu yeye ni mmoja ya watu ambao wanatuhumiwa kwa rushwa ya kimkataba, hivyo endapo atashindwa kuthibitisha suala la rushwa atamlipa Manara kiasi cha shilingi bilioni 1.
Kiufupi ni kwamba tunaamini evidence tulioiweka, tulioitable pale, hakutakuwa, hatutaki kuwa force, lakini mazingira yenyewe ya ushahidi tulioweka ni mkubwa kwamba Kessy alibreach mkataba wetu kabla ya kuisha tarehe 15 Juni. Kubwa ni kwamba alisafiri na Yanga akiwa Uturuki, alienda nao Algeria, alishiriki mazoezi, tumepeleka evidence.
Katika hatua nyingine, Manara amezungumzia ziara ya timu ya Simba mkoani Dodoma, ambako anasema timu hiyo itacheza na Polisi Dodoma, ikiwa ni mwaliko wa mashabiki wa soka na wabunge, akisema hiyo ni moja ya njia ya kumuunga mkono Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli juu ya serikali kuhamia Dodoma.
Pamoja na kupokea mwaliko huo, tunalo lengo lingine ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ya kuhamishia makao makuu ya nchi Dodoma kivitendo. Klabu kubwa kama Simba lazima katika mambo mazito kama hayo lazima ionyeshe kuunga mkono.
Akizungumzia swala la kupanguliwa mara kwa mara kwa ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Manara amesema jambo hilo limekuwa sugu katika ligi ya Tanzania, jambo ambalo linasababisha vilabu vingi kuhoji uhalali wa bodi ya ligi juu ya upangaji wa ratiba.
Ratiba ya ligi kila kukicha nchi inabadilika. Yaani ratiba ya ligi inaanza kubadilishwa pale inapopangwa tu, siku ya pili inabadilishwa. Na ni nchi yetu peke yake ndio yenye kituko hiki. Katika hili TFF hata sijui na bodi ya ligi wanakosea wapi. Nani asiyojua kwamba tuna mechi ya timu ya taifa? Tulikuwa na mechi, kila mtu anajua tunacheza na Nigeria. Nani hajui Yanga na Simba na Azam watakuwa na wachezaji wengi kwenye hicho kikosi? Kwa nini yani kwa sababu hapa tulipo na hakika tena mwezi wa 9 unaokuja ratiba ya ligi itapanguliwa. Sijui wanakosea wapi.